Gilly Bonny Online TV.
Connection na watu ambao watu wajui, itakuwaje? Mizigo tutaileta vipi? Tutapigaje mambo yetu yale? Kwa unajikuta sasa kwa watu Mtanzania mwingine wa kawaida asiyeelewa mambo haya anaanza kushabikia kwamba kweli tunauzwa, kweli sijui sisi tunaweza, kweli sisi tuna... Hakuna nchi yoyote duniani serikali yake ikaamua ikafanya jambo eti lengo iwadidimize wananchi wake. Haipo. Kila nchi duniani, kila serikali duniani inahakikisha kwamba chochote wanachokifanya kama serikali ni kuhakikisha kwanza maisha ya mtu mmoja mmoja yanaboreshwa. Kwa hiyo hata kwenye swala la bandari kuna mtu anaweza kauliza labda, inakuwaje? Serikali inataka kuboresha bandari ama serikali inataka kujiongezea mapato ama serikali inataka kuangalia watu wake? Mimi niseme swala la ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam ni moja ya jambo ambalo kwa njia nyingine litaboresha zaidi maisha ya mtu mmoja mmoja. Ingekuwa ni swala la kwamba wananchi hatuna manufaa na ubinafsishaji ule, serikali isingehangaika. Lakini lazima kupitia bandari hospitali zijengwe, lazima kupitia bandari mashule yajengwe, lazima kupitia bandari miradi mikubwa ya serikali iende. Haiwezekani tunakuwa na mradi mkubwa wa bandari kama ile alafu eti tunapotaka kufanya vitu vyetu tunashindwa, mpaka tuombe misaada, mpaka tufanye huku, wakati tuna chanzo ambacho kinaweza kutusaidia sisi kama Watanzania, tukawa na shule za kutosha, madawati ya kutosha, tukawa na hospitali za kutosha. Ndio maana kiongozi fulani alisegemea wapi? Nisitegemee tena misaada ya nje, naweza nikajiendesha. Ni kweli bandari ya Dar es Salaam ni sehemu ambayo watu walioitumia vizuri ambao si wazalendo wamejinufaisha sana, na matajiri mpaka leo, na kila mtu anawajua, wamejinufaisha kwa maslahi yao binafsi. Na leo jambo hili la ubinafsishaji kwao ni kama mwiba, haiwezekani wakubali. Sasa wenzangu na mimi wa Tanzania ambao hatuna muda wa kufuatilia mambo haya kwa kina, tunapokutana na watu wao sasa wanaanza kutuaminisha kwamba serikali inatuuza, wanaanza kutuaminisha kwamba serikali inachokifanya wanataka kutuuza, nchi yetu iuzwe. Lakini kimsingi wale watu sio kwamba wanasema vile kwa sababu tu kwamba wanaipenda sana nchi ama wanatupenda sisi wa Tanzania. No, ni kwa maslahi yao binafsi. Serikali ikishabinafsisha bandari ya Dar es Salaam, watakula wapi? Wataendelea kuleta mizigo yao bila kodi lini? Watafanya ujanja ujanja lini? Kwa sababu teknolojia itakuwa kubwa. Wanaowekeza ni watu ambao wana uzoefu wa uwekezaji duniani. Watawekeza pale na mitambo. Sio rahisi kuja wewe kuleta ujanja ujanja. Kuna mifumo ambayo itawekwa ambayo rais atakuwa na access ya moja kwa moja. Rais akiwa Ikulu ana uwezo wa kujua, Samia Suluhu hayuko Ikulu, atakuwa na uwezo wa kujua bandarini mizigo mingapi inaingia, mingapi inatoka, mingapi inakwenda. Sasa ile itasaidia kuongeza pato la nchi. Za wengine watu tunawaheshimu, wengine ni viongozi wa dini, wengine ni wanasiasa kabisa, wanaongea kwamba swala hili sio jema, swala hili sio kifungu hichi cha mkataba. Mtanzania gani leo hii yuko bize ukamwambia sio mkataba huu, akaanza kutafsiria mkataba, wanaanza kutumia mkataba kudanganya watu. Lakini ukiangalia wengi wanatumika, lazima tuseme ukweli, na wanaowatumia ni wale watu ambao kimsingi wananufaika na bandari mpaka leo, kwamba wao kitendo cha kuona bandari hii inabinafsishwa watapoteza vitu vingi. Wana makampuni, wana mayadi ya magari, wana majumba, ma apartments. Kwa hiyo wanaitumia bandari kuleta vitu vyao na walipii kodi. Kwa hiyo sasa swala la bandari kwao kubinafsishwa ni msumari, hawawezi kukubali. Sasa Watanzania kama sisi ambao kimsingi wengi wetu hatufuatilii mambo haya, unajuaje? Unajuaje kwamba jambo hili liko hivi na serikali inataka kufanya hivi kuondoa mzizi huu? Mimi niseme kama kuna jambo ambalo Watanzania kwa ujumla wetu tulitakiwa tuliunge mkono na tulitakiwa tumshangilie ama tuandamane kwa kumshangilia Mheshimiwa Rais, ni jambo la ubinafsishaji wa bandari. Lazima tuwe honest. Kama kuna jambo ambalo Rais Samia ame attempt ama Rais Samia amelifanya kwa kiwango kikubwa ni swala hili la bandari. Anapoenda kufanikiwa kubinafsisha hii bandari, lazima tuwe wa kweli kwamba ni mzizi mmoja ameung'oa ambao kimsingi kwa miaka mingi zaidi ya miaka 25 watu walikuwa wanajinufaisha. Bandari ilikuwa ya familia fulani, ya watu fulani. Leo hii rais anataka kuwa bandari ya kila mtu. Bandari ilete mapato ambayo yatajenga shule, hata Mtanzania maskini atasoma. Bandari ilete mapato ambayo tutajenga masoko, tutajenga madaraja. Lakini sasa hivi bandari inaleta nini? Ni asilimia chache kwenye juzi imetamkwa hapa katiba ya nchi. Amini nini tunaita hii? Bajeti ya nchi. Angalia mapato ambayo yanatokana na bandari. Wewe fikiria bandari ambayo ni kubwa inahudumia zaidi ya nchi 5. Angalia mapato yake. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuwa hivyo, hii ni nchi, lazima tuendelee na huu ni mfumo wa kuendelea. Ndio maana Kauli mbiu ya nchi inasema kazi iendelee. Sasa kama kazi iendelee, maana yake lazima vifanyike vitu kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea katika maana ya uzalishaji. Lazima nchi tuzalishe, lazima nchi tuingie katika mifumo ya mashindano ya kidunia. Hatuwezekani kukumbatia vitu miaka na miaka eti ulisi wetu, ulisi wetu for what? Tunanufaika nini sasa? Ukisema ulisi wetu, mtu wa kule na Njilinji ananufaika nini? Ulisi wako, ulisi wako tunanufaika nini sisi watu wa kawaida? Sio ulisi wetu, ni kwamba kuna kikundi fulani ambacho chenyewe kimejiwekea mazingira ya kusema kwamba kupitia bandari sisi tutanufaika. Kwa hiyo hawezi kukubali kwa namna yoyote ile kuona bandari inabinafsishwa, watapoteza vitu vingi. Kwa hiyo sasa Watanzania wa kawaida ili jambo hatulioni. Sisi tuangalia tu kwamba kwa nini mambo mengi yanatamkwa, nyinyi ni mashahidi. Wanasema sio kwa nini watu fulani wamekuja wawekeze watu fulani. Kwa nini? Yaani wameona sasa tukisema uwekezaji tu haitoshi, wakaingiza kitu kingine sasa hivi cha kuaminisha Waarabu. Kila mtu anajua kwa nini Waarabu, bila kuangalia kwamba hao Waarabu wanaozungumzwa ndio hao wao ambao wamewekeza kwenye nchi ambazo ni giant, nchi kubwa. Unazungumzia nchi kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, hao watu wamewekeza kule. Achana na nchi zetu za Kiafrika tu nyingi tu ambazo kimsingi nyingine zimetupita hata uchumi wao, lakini wamewekeza. Sasa sisi Tanzania ni nani? Ukizungumzia, kwa hiyo wanachotaka kufanya ni kuona kwamba bandari ni kwamba sisi wa Tanzania tunataka kuaminishwa, na wanajitahidi kutuaminisha kwamba swala la ubinafsishaji wa bandari ni swala ambalo linanufaisha watu fulani au kikundi fulani ambacho kiko chini ya kiongozi wa nchi. Lakini ukiangalia katika uhalisia wake kama tunavyozungumza, si kweli. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kufanya kitu kwa ubinafsi wake au kwa kikundi chake cha watu. Hii ni nchi, na Tanzania ni nchi ya Mungu, sio nchi ya mtu. Viongozi watakuja, wataondoka, Tanzania ipo pale pale. Hakuna mtu ambaye anagarantia Tanzania hapa ataitawala milele, haipo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akafanya jambo kwa ajili ya kusema kwamba mimi ni rais ama mimi ni waziri ama mimi ni nani, hii nchi nafanya ninavyoamua. Haipo, haiwezekani. Kila kinachofanyika ndani ya nchi ni serikali, sio mtu binafsi. Lakini sasa hivi swala la bandari limegeuzwa, haliwi tena kwa serikali, inakuwa kwa mtu binafsi. Kila mtu anajua hapa. Habari unazozipata mtaani, mama anataka kutuuza, mama, na watu wamekaa kimya. Watu wamekaa kimya, hawaelezei. Baada ya kustuka kwamba kwa nini tunaacha kujadili bandari na uwekezaji, tunaanza kusema mama anatuuza. Picha gani tunataka tuijenge kwa Watanzania? Mama anatuuza wapi? Nani anauzwa na mimi? Siuzwi na mama. Nani anataka mama anamuuza nani? Mama ana mamlaka na kila Mtanzania wa kumuuza. Kwa hiyo watu wanageuza picha ili ionekane kwamba swala la bandari ni swala binafsi, sio la nchi, kwamba sio
Kuona zile taratibu zinafuatwa vizuri, kila Mtanzania anaelewa. Kwa sababu swala la uwekezaji sio kila Mtanzania anaufahamu au maarifa ya mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo inahitajika elimu. Ndio maana tunaamua kuongea na nyinyi waandishi, angalau kupitia nyinyi kuna Watanzania watasikia kwamba swala hili watu wameligeuza. Maana niombe serikali ijitahidi, kila mkoa watu waende kuwaelimisha watu, kwa sababu hawa wanaopotosha wanatumia nguvu kubwa. Leo hii unaweza ukashangaa wanaopotosha swala hili ndio kila mkoa wapo. Nenda Kigoma, nenda wapi, nenda wapi, nenda, ndio wako huko wanaendelea kupotosha. Sasa serikali tukikaa tu sisi tunaongea kama wadau, kama asasi za kiraia, tunatoa maoni yetu, lakini haitoshi tu hapa. Lazima watu, kuna watu wa Kigoma watakao wasikii, kuna watu wako Kilimanjaro, kuna watu wako wapi Arusha, kuna watu wako Mwanza, Dodoma. Lazima kazi hizi ziendelee kuwaelimisha kwa nia njema. Lazima wajue, waanze kujua kwa nini serikali inataka kufanya uwekezaji kwenye baadhi ya vitu vya nchi, lengo ni nini, ili wasiendelee kupotoshwa, kwa sababu leo iko bandari, kesho serikali inaweza kaamua kutaka kuboresha, tubinafsisha kitu kingine. Nini kitatokea kama tutaacha mambo yaendelee kufanyika hivi? Kesho serikali, maanake hao watu wanataka kuifanya serikali ishindwe kuwa na mawazo chanya ya ubinafsishwaji wa vitu vyake. Tuanze kuendelea kufikiria, tukisema hivi watu watasema tumeuza. Sio kweli. Kwa hiyo niombe serikali, watu kama sisi asasi za kiraia, twende huko duniani, Tanzania huko, mikoani huko, tuwaelimishe watu wajue faida za uwekezaji, lengo la Mama Samia. Sio watu wanajua malengo ya Mama Samia kwenye nchi. Watu wanapotoshwa na wanaopotosha ni hao wao wapinzani wake kisiasa. Lazima tuseme ukweli. Kwa hiyo serikali itumie jitihada ya kuwaelimisha watu mikoani wajue umuhimu wa jambo hili. Mimi nimesema kama kuna Mtanzania yoyote anaona kwamba anaweza kuandamana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye hili, afanye. Na niombe serikali kabisa, kwa maana hili ni jambo kubwa, lakini limegeuzwa kuonekana jambo baya, ili tu labda kwa sababu kalifanya mtu fulani, kwa sababu kalifanya labda Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanataka kutengeneza picha kwamba kwa nini afanye yeye, kwa nini afanye yeye? Ina maana sisi wote huko hatukuona wawekezaji. Kuna wengine wanasema ina maana Mwinyi, Kikwete, sijui Mkapa, Magufuli hakuwa na wawekezaji. Kila kitu kina muda wake na wakati wake. Magufuli alikuwa na kauli mbiu, Hapa kazi tu. Leo kauli mbiu yetu, kazi iendelee. Kikwete alikuwa na kauli mbiu yake, maisha bora kwa kila Mtanzania. Kila mtu na wakati wake na utawala wake ana kauli mbiu yake na mipango yake. Huu ni wakati wa Mama Samia kuiendeleza nchi na kutupeleka Kanani kwenye nchi. Lazima nchi ifunguke, lazima tuende na sisi tupambane na mataifa makubwa. Lazima na sisi tuwe na magiant kwenye uchumi. Tusikae tu kila siku hivi hivi tubebane, hakuna kubebana. Hatuwezi kuwanufaisha watu wachache. Lazima nchi inufaike, tujenge mahospitali kupitia uwekezaji wenye tija. Tunachohitaji sisi uwekezaji wenye tija, sio kwamba uwekezaji mbaya, ni uongo. Nchi zote duniani.
Tumekutana leo hii sisi asasi za kiraia, asasi za kiserikali na sisi kutoa maoni yetu. Sasa katika hili hapa tumeandika, lakini katika hili tulione katika tatizo ambalo linatukabili kama Tanzania. Maadui wetu ni watatu: maradhi, umaskini na ujinga. Hili ni tatizo kubwa, ndio tatizo kubwa sana. Au wanaosemekana wanapinga kabisa ili kitu kisifanyike, na ukiangalia kabisa mtaji wao mkubwa, mtaji mkubwa ni ujinga. Kwa hiyo na sisi kama asasi za kiraia, yani civil society, kazi yetu ni kuleta elimu, kuondoa ujinga huo ili kitu kifanyike, ndio lengo letu. Na kwa kuondoa ujinga, mimi najaribu kufikiria kwamba tutengeneze lugha ya kutengeneza haya mambo. Ninapoona wanazungumzia ubinafsishaji, neno lenyewe kwanza lenyewe limekosewa. Hii ni biashara. Kwani tuzungumzie ubiasharishaji, ubiasharishaji. Achana na ubinafsishaji, ubiasharaishaji. Yaani bandari hii inabiasharaishwa, haibinafsishwi. Kwa hiyo hii ni biashara. Sasa wanapozungumza ubinafsishaji inaonekana kwamba ni binafsi. Ndio hiyo Watanzania tulivyoelewa, tunaona kwamba ni mtu binafsi, lakini sisi ambao tuko kwenye civil society sisi tunafanya biashara, tu kwenye biashara, na kila kitu katika nchi hii kimebinafsishwa. Elimu imebinafsishwa. Mbona waseme? Nenda vyuo vikuu vyote, sisi tuliosoma enzi hizo tulikuwa tunaenda chuo kikuu bure kabisa, unasoma unapewa kila kitu bure. Sasa hivi nenda chuo kikuu hapa, wazazi school fees, hata nenda kwenye shule zote mpaka primary, kila kitu kimebiasharishwa. Sasa bandari inapobiasharishwa, kinachouma nini? Kama anavyosema hapa mkurugenzi kwamba kinachouma ni kile tu kwamba kuna wanufaika wachache walikuwepo, na kwa sababu wa Tanzania ya tabia ya wizi tu ndio rushwa yenyewe hii, kwa sababu rushwa ni wizi. Na mimi kazi yangu kwa miaka kama 20 na kitu sasa hivi tumekuwa tukipambana na wizi na kupambana na jinsi ya kuondoa corruption, rushwa. Na taasisi yangu inaitwa Forum on Anti-Corruption Initiative Trust, kwamba kama Fighter Trust tumekuwa tukifikiria ni jinsi gani ya kuondoa hii rushwa. Tukatengeneza mkakati mkubwa sana wa kutrain watu katika mambo ya maadili. Lakini unapotaka kuitrain uipitishe wapi? Kwa sababu mambo ya maadili inategemea aliye juu kwenye kile kiti cha juu, na maadili ni kwamba yanatoka juu yanaenda chini.